Usimhukumu mtu kwa kimo chake, bali mhukumu mtu kwa ubora wake, kwa sababu ufupi uko nje ya uwezo wake. Maneno hayo yalisikika kwa mama yake Anmol baada ya Tatawal kumwambia Anmol yeye ni mtu ambaye hajakamilika kwa sababu kwanza ni mbilikimo na ni mfupi sana. Sasa kabla ya kuendelea na tamthilia hii, nikukumbushe kusubscribe wewe ambaye hujasubscribe channel hii, na ambaye umesubscribe endelea kulike, kushare na kucomment. Leo tunaona tunaanzia pale ambapo tulikuwa tumeishia katika siku iliyopita, ambapo tulimuona Anmol alikuwa amefungiwa katika godown moja na alikuwa hajulikani kabisa, lakini tunaona Rishi alipopewa taarifa kwamba Anmol yuko sehemu hiyo, aliwasha pikipiki yake na kuenda moja kwa moja. Sasa tunaona Anmol alifanikiwa kutoroka mahali pale, lakini baada ya kutoroka alikutana nje na wale waruka sarakasi ambao walikuwa ni watu wafupi kama alivyo yeye. Wakamwambia, sasa tumekukamata na wewe unataka kubaki na sisi, twende tukafanye kitu hichi, maana sisi tumeajiliwa na kampuni moja, tunafanya hadi nje ya nchi, yani tunaenda mataifa mbalimbali kwa ajili ya sarakasi.
Lakini Anmol
aliwaambia, msijichukulie nyinyi si watu kwa sababu ya kimo ambacho mnacho, nyinyi pia mna haki kama watu wengine. Sasa walimchukua wakamwambia apande tu gari waondoke naye kwa uzuri, kwa sababu kama atakataa watamchukua kwa lazima. Lakini kabla hawajaondoka tunaona gari lilifika kweli, wakamchukua wakamuingiza ndani ya gari, lakini Rishi alikuwa yuko amekwenda na muda sana, yani alifika on time. Kabla ya wao kuondoka tu akawa amekwisha kufika na akaja akamuokoa Anmol. Katika uokozi ule tunaona Anmol pamoja na Rishi walipata muda mzuri sana wa kujadiliana ambayo yalitokea mpaka kufikia hatua ya kufungishwa ndoa ya lazima. Lakini tunaona walikuja walielewana na wakasameheana, lakini mwisho wa siku Rishi alimwamini Anmol na pia akamwahidi kwamba yuko tayari kuhakikisha anamsaidia atimize ndoto zake, kwa sababu yote alikuwa anapitia yalikuwa yako nje ya uwezo wake na wala yeye hakuwa sababu ya kila kilichokuwa kimetokea, kwa sababu tunaona Rishi aliambiwa na Anmol kwamba sababu ya yeye kukubali hivyo, baba yake alitaka kujiua, lakini mama yake pia alimwahidi kama atakataa yeye atajitoa uhai yeye mwenyewe. Sasa jambo hilo ndo lilikuwa hivyo. Upande wa familia hii ya Prasad, baada ya kuwa wamehakikisha kwamba Anmol hayupo, waliamini kwamba atakuwa amekwisha kuchukuliwa na kupelekwa katika sehemu ya sarakasi. Lakini cha ajabu ni kwamba walikuwa hata wakiwasiliana na Rishi walikuwa hawampati. Kwa hiyo mwisho wa siku ikabidi tu waache na kuendelea kusubiri, lakini mara wakaona wanarudi Anmol pamoja na Rishi wakiwa wameshikana mkono kabisa kama mke na mume. Sasa jambo lile lilimuumiza Pinki, na Pinki akaja akamwambia inakuwaje unamshika mtu mkono mbele ya mkeo? Lakini tunaona Rishi alimwambia Pinki kwamba muda wa maigizo umekwisha, mimi na wewe tuliigiza kama tumefunga ndoa, lakini hakuna ukweli wowote. Kwa hiyo tunaona Rishi aliamua kuongea ukweli, lakini Pinki alijisikia vibaya na kuamua kuondoka kabisa mahali pale. Hakutaka tena kuendelea kukaa hapo, akaamua aondoke. Sasa tunaona baada ya hapo Tatawali ambaye ni mama yake Rishi alianza kumuuliza mwanae ni imekuwa vipi mpaka anafanya hivyo, lakini tunaona Rishi anamwambia si vizuri mtu kumfanyia mambo kama hayo, kwa sababu watu wa familia hiyo ndio wamehakikisha Anmol anatekwa, na akasema kabisa mtu ambaye amesababisha mambo hayo ni anti pamoja na mama na, lakini mama yake Anmol akawa anabisha. Mwisho wa siku Rishi akamwambia kama una kataa jambo hili basi hapa mbele juu ya kichwa changu. Akamwekea mkono kichwani kwake na akamwambia aape, kama yeye anachoongea ni uongo basi aape. Lakini tunaona alishindwa kuapa kabisa mama yake Rishi ambaye ni Tatawala. Mwisho wa siku tunaona familia ya Anmol, yani wazazi wake, wanafika na kusema basi wamekuja kumchukua mtoto wao waondoke naye. Lakini kabla ya kuondoka tunaona Anmol alikuwa anakataa. Mwisho wa siku akakubali, lakini baada ya kukubali tunaona Rishi alitoka na kusema Anmol ni mke wake, japokuwa ndoa yao imefungwa bila kuwa na ridhaa ya wao, lakini yeye ni mume wake bado. Kwa hiyo moja kwa moja anatakiwa abaki pale. Na baada ya hapo tunaona kweli alimtetea na kuahidi wazazi wale kwamba atamsomesha Anmol mpaka atimize ndoto zake. Sasa wazazi wale waliondoka wakiwa na furaha kabisa, wakaondoka wakiwa wana uhakika mtoto wao yuko sehemu salama. Tamthilia hii ya Anmol inaishia hapa kwa siku ya leo.